Coaches, passenger coach ni mabehewa, lakini sasa yatakuwa tofauti, yatakuwa na gorofa. Gorofa moja. Kwa hiyo kuna wengine atakaa juu, wengine atakaa chini. Kwa hiyo yajayo kidogo yanafurahisha.
Na kusalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mtazamaji, karibu sana katika ofisi za makao makuu ya shirika la Reli Tanzania TRC. Jina langu ni Hemed Mohamed, piga picha ni Agustino Bulegea. Leo TRC Reli TV na kuambatanisha na mkurugenzi mkuu wa shirika la Reli Tanzania TRC hapa makao makuu, ambapo anakutana na waandishi wa habari kuzungumza masuala tofauti tofauti yanayolihusu shirika, masuala ambayo yametendeka kwa mwaka wa 2021, ikiwemo mafanikio mbalimbali kwa shirika, ikiwemo utekelezaji wa miradi mbalimbali inayosimamiwa na shirika la Reli Tanzania ikitekelezwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mtazamaji, katika mambo ambayo mkurugenzi mkuu Masanja Kungu Kadogosa ameyazungumza ni pamoja na kutoa shukrani kwa wanahabari kwa namna ambavyo wameshiriki katika kuwahabarisha umma kwa mwaka 2021 kuhusiana na masuala mbalimbali yanayolihusu shirika la Reli Tanzania TRC, ikiwemo swala zima lile la mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa SGR, moja kati ya miradi mikubwa ya kimkakati hapa nchini. Lakini pia amewashukuru wadau mbalimbali wa shirika la Reli Tanzania kwa mwaka huo wa 2021. Na kukaribisha mtazamaji uweze kuungana naye tumsikilize katika eneo hilo la shukrani, alafu tutarudi na kuangazia masuala mengine mbalimbali ambayo yamezungumzwa na mkurugenzi mkuu wa shirika la Reli Tanzania ndugu Masanja Kungu Kadogosa, ikiwemo maendeleo ya miradi inayosimamiwa na shirika la Reli Tanzania TRC. Karibu sana.
Kwa sisi dhumuni la kukutana hapa kwanza ni kuwashukuru kwa niaba ya bodi yetu ya wakurugenzi, management na wafanyakazi wa TRC, kuwashukuru wananchi wote, wadau wetu ambao wamekuwa wakitusapoti. So shughuli hizi tunazifanya lazima tunafanya na watu, lakini wanahabari nafikiri wengi tunakutana mara kwa mara, aidha kwenye visiting za viongozi wetu wanapokuja kwenye kuangalia ujenzi wa reli au kama kuna jambo lolote lile. Kwa hiyo tunawashukuru sana waandishi wa habari kwamba wanahabarisha Watanzania kujua kinachoendelea katika shirika letu. Lakini vile vile kwa maana ya mwaka 2020-2021 yale yaliyotokea kwa kushirikiana na wadau mbalimbali.
Mtazamaji, mwaka 2021 ulikuwa ni wa mafanikio tele kwa shirika la Reli Tanzania. Pamoja na kuendeleza miradi, vile vile kulishuhudiwa kusainiwa kwa mkataba wa ununuzi wa vichwa na behewa za treni za kisasa za umeme. Hali kadhalika kusainiwa kwa mkataba wa ujenzi wa kipande cha tatu cha SGR kutoka Makutupora mkoani Singida mpaka Tabora. Mkurugenzi mkuu wa shirika la Reli Tanzania ndugu Masanja Kungu Kadogosa anafafanua zaidi.
Mwaka 2021 kuna vitu vingi sana ambavyo vimetokea. Kama mafanikio ambayo tunafikiri sisi ni mafanikio. Kuna vitendea kazi nafikiri mliweza kuhabarisha Watanzania, vimeweza kupata kama mabehewa, kuja kuna vichwa vya treni tulipokea. Lakini vile ujenzi wa reli kuendelea bila kukwama. Ni vyema hilo nikaliweka vizuri sana kwamba ujenzi wa reli unaendelea bila kukwama kitu chochote. Mheshimiwa Rais kama unavyojua mwaka jana tuwekea jiwe la msingi na ujenzi kule sasa hivi nitawapa taarifa hapo chini baadaye, unaendelea vizuri sana. Na hivi karibuni tulifunga mwaka anasema kwa kishindo. Tarehe 28 mwezi Disemba Mheshimiwa Rais tena alishuhudia tukitia saini kwa maana ya kipande cha kutoka Makutupora kwenda Tabora. Na sasa hivi tuko katika hatua mbalimbali za kumalizia kipande cha kutoka sasa Tabora ambapo ni kifupi sana, tunazungumzia kilomita 100 kama 63. Kwa maana nyingine kilomita 163 peke yake tukimalizia hapo ujenzi wote utakuwa unafanyika kutoka Dar es Salaam mpaka Mwanza. Ni jambo ambalo kama sisi wa Tanzania la kujivunia sana. Hakuna nchi Afrika inayojenga reli yenye urefu huu. Yaani ukichukua tu bila hata njia za kupishania, nazungumzia urefu wa kilomita 1219. Haipo nchi yoyote Afrika ambayo inajenga au yenye reli ya standard gauge yenye urefu huu ambayo imejengwa hivi karibuni. Nilizungumzia kuhusu vile kipande cha kwanza Cha kutoka Dar es Salaam kwenda Morogoro ambao kwa asilimia 95.03. Na wakati mwingine waandishi wa habari wanasema kwa nini inakuwa ni 95 tu hiyo hiyo? Huwa naangalia kwenye hizo media wanauliza watu. Ujenzi wetu tulipo sasa hivi uko hatua za mwisho sana. Na mainjinia, kwa sababu najua hii habari inawezekana wengine tuko live wanaangalia mainjinia. Tunapokuwa tunafanya ujenzi ni curve. Kuna sehemu fulani curve zinaanza kunini? Curve inaanza kuwa tight. Kwa maana mnapozidi kuelekea mwisho, kazi kubwa ambazo zinapeleka 2%, 3% kwa mwezi zinakuwa hazipo. Kwa hiyo inakuwa ni kazi zile ambazo ni za kumalizia. Kwa hiyo movement yake inakuwa ni ndogo sana. Unaweza kukuta mtu anafanya kwa mwezi mzima hadi ni 0.02%. Na sehemu kubwa kwa wale ambao mnafuatilia kwa ukaribu sana, zaidi ya asilimia 3.5 ni ujenzi wa kuingia bandarini. Kwa hiyo ukitoa katika asilimia hii ya 4.9, 4.97 ambayo imebaki, asilimia 3.5 ni ya kuingia bandarini. Kwa hiyo lini ukiangalia ujenzi kabisa kama ujenzi ni 1% kwa maana ya main ya main. Kipande cha pili tuko asilimia, najua kwenye press release yetu au taarifa ya umma tumetoa asilimia 77. 77 ni ya Novemba, lakini up to date kwa maana ya Disemba tuko asilimia 79 sasa hivi tumeshafika. Na ukiangalia release yetu ya Novemba tunazungumzia 95, lakini ya Disemba ambayo ni sasa hivi ni 95.03. Kwa hiyo kuna development hapo. Utakapoona tofauti ya release na ya kwetu ni kwa sababu mimi na ripoti as per December, mwisho wa December. Na kwenye release nafikiri amekoti as per end of November. Ndio hiyo tofauti iliyopo. Nimezungumza kipande cha tatu, kipande cha tatu mpaka sasa hivi nafikiri tulisha saini. Wakati wote mkandarasi atalipa advance payment, tunalipaka pesa ya utangulizi. Kwa ataanza kufanya mobilization au matayarisho ya kuanza ujenzi ambayo yataendana na uwekaji wa jiwe la msingi. Tumesha mpaka sasa hivi tumejipanga kwamba jiwe la msingi litawekwa Tabora. Kwa wale ambao pengine wamebahatika kupita pita maeneo ya Shinyanga, Mwanza, Simiyu, na chenyewe ujenzi wako unaendelea, tuko zaidi ya asilimia 4 mpaka sasa hivi, nafikiri kwenye 4.27, lakini mpaka Novemba nafikiri tuko kwenye asilimia 4. Kwa na kwenyewe tunaendelea vizuri sana.
Aidha, pamoja na mambo mengine, mkurugenzi mkuu Kadogosa ameeleza ulipofikia mchakato wa manunuzi ya vichwa, behewa na treni za kisasa zitakazotumia umeme ambazo mikataba yake ilisainiwa mapema mwaka 2021.
Lakini mpaka sasa hivi tumeagiza rolling stock. Rolling stock ambazo zitatumika kwenye tukishamaliza ujenzi. Na nchi ambazo tumeagiza kutoka sehemu kubwa kutoka South Korea. Rolling stock hizi si kitu ambacho unaagiza leo na kichukua kesho. Kuna zingine zinaenda mpaka miezi 48 ambayo ni miaka mingapi hiyo? Miaka 4. Na kuna zingine zinaenda zaidi ya hapo. Lakini tunavyozungumza sasa hivi kuna design zile, maengineer wetu wanaenda huko, wanatuletea design hapo. Kwa tunaendelea vizuri kwa maana ya design. Lakini vile tulikuwa tumeagiza rolling stock specific kwa ajili ya testing commission, na zilitakiwa ziingie Novemba mwaka jana. Sasa najua jambo hili mara nyingi waandishi wa habari hawapendi sana kulisikia, lakini COVID kwa wenzetu is a big hit, yani ni kitu kikubwa sana. Unakuta kwamba kuna baadhi sasa tumekuja kuelewa kwamba unaweza ukaagiza kitu chako kutoka Ujerumani, lakini wanapotengeneza vile kuna kitu kingine kinatoka Canada, kuna kingine kinatoka South Korea, kuna kingine kinatoka Spain, kuna kingine kinatoka Italy. Sasa ile kuleta vitu pamoja inakuwa ni ngumu sana kwa sababu hata movement zao kule ziko very limited. Sasa tumekuwa na hiyo tatizo kwa wenzetu, sio la kwetu sisi, kwa wenzetu manufacturer, kwamba kuna baadhi ya spare inabidi msubirie kidogo, lakini vile vile kuna slow down ya production. Yaani sio kama maisha tunavyoona sisi kule. Kuna baadhi hata production ya baadhi ya vitu ambavyo vilikuwa vinahitajika, kwa mfano on board equipments. On board equipments zinatoka Bombardier. Bombardier iko Canada. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo, lakini kitu ambacho tunachozungumza nini? Ni kujua kwamba je, tunajua hicho kitu, tuna uhakika nacho? Hivi karibuni tulipeleka maengineer wetu.
Huko kwenda kuangalia. Kwa hiyo nataka kuconnect na hicho tukizungumza hapa. Kwa hiyo kwa maana ya rolling stock mpaka sasa hivi kwa mujibu wa mkataba, kwa sababu unapozungumzia kwa ajili ya makubaliano, tumekubaliana kwamba zitakuja end of April. Na kama zitachelewa sana maybe the first week of May.
Shirika la Reli Tanzania limepewa dhamana ya kusimamia huduma na miundombinu ya reli nchini, lakini ni ukweli usiopingika kuwa ushiriki wa jamii katika kutunza miundombinu ya reli ni muhimu ili kufanya miundombinu hiyo kuwa yenye tija kwa vizazi vilivyopo na vya baadaye, na hatimaye kuchangia katika ukuaji wa uchumi wa mwananchi mmoja mmoja na taifa kwa ujumla. Kwa kulitambua hilo, Mkurugenzi Mkuu Kadogosa anatoa wito kwa jamii.
Kuwaomba tu wananchi, lakini vile na kuwakumbusha kwamba sisi ndio walinzi wa hii reli. Hizi pesa nyingi zinazowekezwa na serikali ni pesa za kwetu. So wakati mwingine ni rahisi sana kufikiria kwamba pesa za serikali, lakini serikali haina pesa, mwenye pesa ni mwananchi. Na kama miundombinu yote inayojengwa hii ni ya kwetu sisi. Kwa hiyo kwa maana hiyo ni kwamba sisi ndio walinzi wa kwanza wa kuiangalia reli yetu. Na sio tu miundombinu ambayo tunajenga sasa hivi, lakini hata ile miundombinu kwa maana reli yetu ya zamani ambayo inaenda mpaka Arusha, Mwanza, Kigoma, Mpanda, lakini na reli yetu ambayo tunajenga sasa hivi. Kwa hiyo katika kuiangalia reli, lakini vile vile kuzingatia sheria za usalama. Najua kwa waandishi wa habari kuna matukio ambayo yametokea tokea mwaka jana, lakini hata hivi karibuni unakuta mtu anaingia moja kwa moja kwenye njia ya reli. Na ujue kwamba treni sio kama gari kwamba inaweza kafunga breki kwa ghafla. Nafikiri kama madereva wetu wakiwa nalo hiyo kichwani kwamba reli haiwezi kusimama kwa ghafla kama anavyoweza yeye kusimama, naamini inaweza kuwa na discipline kubwa sana kwamba hii kitu, kwa nini tunakuambia usimame. Na katika sheria za reli kuna radius ile ya mita 100 na kuzunguka kwenye makutano. Ile inamfanya mtu wa reli vile vile visibility kuona, lakini vile na wewe usimame umbali huo. Inakufanya kuweza wakati mwingine katika hali ya maisha ya kawaida treni inaweza ikawa inakuja driver asione. Lakini kuna wengine wanasimamishwa mpaka sehemu zote ambazo tunakuwa na makutano ya barabara kubwa, tunakuwa na mtu wa kibendera. Kwa hiyo unakuta driver anasimamishwa anakwenda. Kwa hiyo hii ni swala la usalama, na tunashirikiana sana na jeshi letu la usalama barabarani kusaidiana kueleweshana katika hili, kwa sababu treni ni hatari kidogo, kwamba unapoingiza gari pale kuna wakati mwingine unaweza kukuta treni yaanguke, lakini kuna maeneo tofauti tofauti treni isha kuanguka na kupoteza maisha ya Watanzania.
Kama unavyofahamu mtazamaji, Shirika la Reli Tanzania limejipanga kikamilifu kuhakikisha kuwa Watanzania wanapata taarifa sahihi za uwekezaji wa serikali kupitia fedha za walipa kodi katika miradi mikubwa ikiwemo ujenzi wa reli ya kisasa. Akifafanua juu ya umuhimu wa taarifa, Mkurugenzi Mkuu Kadogosa ametumia fursa hiyo kulitambulisha rasmi toleo maalum la jarida la Reli na Matukio la mwaka 2021.
Kwa maana nyingine tunapozungumza na nyinyi hapa, lakini wananchi tuna insist kuendelea, kwa sababu tuna kipindi cha TV, lakini tuna ITV, tuna kipindi TBC, lakini kuna wakati mwingine tunatumia na TV zingine, kuna tunatumia tuna blog ya kwetu, lakini vile kwenye Twitter tupo, tuna online TV. Lakini hivi vyote ni katika hali ya kuhakikisha kwamba wananchi wanapata taarifa za wakati huo, yaani sio kutegemea taarifa za zamani, kwamba mradi wao mkubwa unaendelea vipi. Lakini vivyo tuna website yetu www.trc.co.tz, ambao na wenyewe wakiingia kuna taarifa ambayo tunaziweka kule. Tuna publication yetu jarida, huwa tunatoa kila mwezi, lakini kwa mwisho wa mwaka tunafanya consolidation jarida yetu kama hili. Na imani kwamba kutakuwa na copy ya kuwapa. Hili jarida ni nzuri sana kwa sababu linaelezea mambo almost yote ambayo walifanywa na reli kwa wakati 2021. Inatoa habari nzuri sana na tutajitahidi kupeleka kwenye taasisi Almost zote, taasisi za umma, mashirika ya umma kwa maana ya agency, lakini na wadau wetu mbalimbali, waandishi wa habari, na imani kwamba tutakuwa na kopi za kuweza kutosha wote, I hope so, kupata. Lakini lengo letu kubwa ni kuhabarisha wananchi shirika lao ambalo linaletoa pesa nyingi sana sana na Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, kwamba pesa zao zinatumikaje na maendeleo yakoje.
Naam, kwa nukta hiyo mtazamaji wa TRC Reli TV, ndivyo ambavyo tunatamatisha taarifa hii kuhusiana na mkutano huu wa waandishi wa habari ambapo mkurugenzi mkuu wa shirika la Reli Tanzania TRC ndugu Masanja Kungu Kadogosa alikuwa akikutana hapo na waandishi wa habari kuzungumza masuala tofauti tofauti yanayolihusu shirika la Reli Tanzania TRC kwa mwaka 2021, mwaka ambao Tanzania bara iliadhimisha miaka 60 tangu uhuru kutoka kwa ukoloni wa Waingereza. Lakini pia mtazamaji, katika mambo ambayo amezungumza hapo mkurugenzi mkuu wa shirika la Reli Tanzania ndugu Masanja Kungu Kadogosa ni pamoja na kuzinduliwa rasmi kwa jarida la Reli na Matukio, toleo maalum kabisa la mwaka 2021, mwaka ambao tumeadhimisha miaka 60 ya uhuru, jarida ambalo linapatikana kupitia tovuti ya shirika la Reli Tanzania TRC ya www.trc.co.tz. Lakini pia vile vile jarida hilo linapatikana katika taasisi mbalimbali kote nchini ambapo tayari limekwisha sambazwa, na ni jarida ambalo limesheheni masuala mbalimbali ikiwemo habari, picha, makala na matukio mbalimbali yanayohusu shirika la Reli Tanzania TRC kwa mwaka 2021, ikiwemo miradi inayosimamiwa na shirika la Reli Tanzania pamoja na huduma zinazotolewa na shirika la Reli Tanzania TRC. Lakini pia vile vile kuhusiana na taarifa mbalimbali ambazo zinahusu shirika la Reli Tanzania unaweza ukazipata kupitia mitandao ya kijamii, kupitia Facebook, Twitter, Instagram, LinkedIn na kote kule ambao tunapatikana kwa jina moja tu la TZ Railways. Lakini pia hapa kupitia YouTube channel ya TRC Reli TV. Asante sana mtazamaji, mpaka wakati mwingine, kazi iendelee.